Ofisi ya Mufti wa Tanzania Abubakar Zubeir, kitengo cha dawa na tabligh, kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za kusaidia jamii ndani na nje ya nchi, imegawa vifaa 200 vya biashara, baskeli za walemavu 20 pamoja na vyerehani 20 kwa wahitaji maalum. Akizungumza wakati wa kukabidhi vifaa hivyo jijini Dar es Salaam vyenye thamani ya zaidi ya milioni 80, mkurugenzi wa dawa na tabligh ofisi ya Mufti Mkuu wa Tanzania Arif Suria amesema hatua hiyo ni katika jitihada za kuunga mkono juhudi za serikali katika kusaidia Watanzania wenye uhitaji.
Kupitia ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania tunashirikiana na taasisi za nje na ndani ya nchi. Tunatafuta misaada mbalimbali, kama leo mnavyoona tunagawa vyerehani hivyo, akina mama wanapata cherehani, watakwenda kushona, watapata riski. Lakini vile vile tunagawa bidhaa zile ambazo ndugu zetu watauza, watapata faida na wataendelea na biashara. Lakini vile vile tunagawa baskeli za walemavu, lakini vile vile tunagawa wheelchair. Watanzania wenzangu, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kupitia serikali yake tunapata msaada mkubwa sana wa day to day activities zetu, kazi zetu za kila siku. Hivi ninavyoongea na nyinyi, kuna kliniki yetu inatembea, hii medical clinic inatembea vijijini. Vile vile tunajenga sisi nyumba 7 Mafia, watu waliokuwa wamepata ajali ya moto Mafia. Alhamdulillah, tunamshukuru sana mkuu wa wilaya Engineer Ntemo Martin, yuko na sisi bega kwa bega. Sisi hatujui supervision, hatujui hesabu ya fedha, tunamtumia fedha yeye, anasimamia ujenzi yeye sasa hivi, na nyumba karibu zinakamilika. Hii ndio serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, inachapa kazi, watu wako tayari kufanya kazi. Lakini vile vile sasa hivi tumepata taarifa kwamba kuna uhaba wa damu. Alhamdulillah, sisi JAI kwa kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania tumechukua azma hiyo ya kufanya mchango wa damu na kufikisha katika mahospitali wanayohitaji. Ndugu yangu Mtanzania, naomba utusaidie kwa ajili ya kuchanga damu. Naomba nitoe wito huo kwa Watanzania, tusaidiane kwa ajili ya kuchanga damu kwa ajili ya kuwapa wagonjwa wetu. Leo mgonjwa yule anaumwa, kesho utaumwa wewe. Leo yule anahitaji damu, kesho utahitaji wewe. Kwa hiyo tunaomba tusaidiane. Kuchangia damu haihitaji fedha. Kuchangia damu haihitaji kitu, basi mwili wako tunaenda kuukabidhi na kupima, wala kutoa damu unaweka akiba. Inakuwa sadaka tu, sadaka yako hii kwa ajili ya mgonjwa.
Huu msaada kwa kweli nashukuru sana. Nimepewa taarifa na Ustadhi Shaabani, ustadhi wake huyu bwana mdogo, kanitolea taarifa kwamba kuna msaada unatolewa. Kwa hiyo fanya kila njia ukamchukulie baskeli mtoto kwa unafuu wake wa kwenda madrasa na pamoja na shule. Kweli leo tumefika hapa, tunashukuru, wametupokea vizuri, wametukaribisha vizuri, na sasa hivi tushakabidhiwa baskeli.
Msaada nashukuru kwa msaada huu niliopata, kwa sababu nilikuwa siwezi kutoka nyumba hii kwenda nyumbani, nilikuwa ni mtu wa kukaa mahala pamoja. Kwa msaada huu niliopata nashukuru na washukuru waliotoa msaada huu waweze kutoa kwa wengine pia.